Mboka
Mboka mboka.
Mwananzengo, ishi shikao sha dharura lelo bamushauri endeleye. Mboka
Mboka mboka.
Ndugu zangu wanakijiji, tumewaiteni hapa, lengo letu ni kuweka mambo sawa. Nadhani hapa Ntemi baada ya kufa aliacha watoto watatu. Mmoja nadhani tunamfahamu ni Samola, na mwingine ni Kabula, na mwingine watatu yuko mjini, lakini nadhani hapa sijui kama tunamfahamu.
Mimi namjua.
Wewe ushawahi kumuonea wapi?
Kwenye video.
Haiwezekani. Mimi Ntemi najua alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Samola mwanangu, lakini mnaniambia ana mtoto mwingine huyo Kikoti, mimi simfahamu.
Kabisa mama.
Yaani tena sijui kabisa, namjua mwanangu Samola tu.
Ndio hivyo mama. Alafu inawezekanaje?
Haiwezekani.
Kabula akawa dadangu? Kingine natambua kuwa mimi peke yangu ndo mtoto pekee wa Ntemi.
Jamani, msijali, ndio maana tuko na mtaalamu hapa, atakwenda kusuluhisha suluhisho letu, si ndio mtaalamu?
Bila shaka. Niombe tu kitu kimoja, kwa kuwa sisi tupo hapa wote, tunahitaji wote tutoke hapa twende kwenye mizimu.
Ndio.
Mimi najua tukifika kule mambo yote yatakuwa sawa.
Ni kweli kabisa.
Ndio kabisa, ndio.
Sasa hivi.
Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaambie.
Ndio mganga.
Kule kwenye mizimu kuna watu hawaruhusiwi kwenda.
Watu gani hao?
Jinsia ya kiume wote tutaenda.
Ndio.
Na wanawake watakuwa wawili tu, Mama Kabula na Mama Samola.
Ndio.
Asante mtaalamu.
Hao wengine watabaki. Na sisi tunaweza tukaongozana wote. Mboka.
Mboka mboka.
Sasa niwaombe kitu kimoja, niongee na mizimu kuhusu swala letu na tutapata suluhisho. Masamva gose ga Keya, Somlomba, Sukuma, twize henaha, banhu benaba bizaga balecha suluhisho kuhusu uyo akuligishije lisumbi lya ng'wa ntemi. Tulelomba masamva pye gakubutila ku migongo gatolekeje nani uyo akuligishije lisumbi lenili. Banhu bose aba baleta gwelelo badebe. Tulimdegeleka bing'we, banhu bing'we ha batale, ha bakulugenji, abo mugadebile pye amambo, masamva gise abo muletwimila, tolekejagi nani akubiza ntale wa kuligishija lisumbi lya ntemi. Namudegeleka. Emizimu yahaya giki, baliho bana babili abo balilwila lisumbi lenili. Umo alahaha kijiji shise, ila umo ali mjini. Kwa hiyo natale kudeba giki ni ng'wanake Uyo akwigisha isumbī lyenīlī la ntemi. Mwanigwa?
Twakwigwaga.
Kwa hiyo īlītakiwa tudegeleke nani akwiza kūbiza ntemi kati ya baana benaba babīlī, ūyo alī mjini nūyūyo alaha. Sawa?
Sawa, twakwelewa.
Kwa hiyo pye mihayo īyī twelekela masamva agene gakwimirira na mizimu yise. Sawa?
Sawa.
Kwaga mtaalamu wise.
Nene namala tuduja lulu.
Mboka.
Mboka mboka.
Nalilomba muheshimu emizimu.
Mshauri, unakumbuka jinsi tulivyoongea?
Nakumbuka sana.
Unakumbuka? Na pia naomba usije ukaniangusha. Yanenye nenda kutya kama jinga jona nijimara, kama jimali ninajo, yani natula kugusha mashamba gani gona kusudi lilengo lane liwe. Yani nitakwenda mshauri omubwire omunu owundi neswaba ni babiri, nitakwenda wakasatu wanyungwa kisi yanenye nitanago mafu nawera ndio nikutegemea we ndio ufanikisha mafanikio gani. Sina mengine ya kuongea, mshauri wangu, labda nakusikiliza we mwenyewe.
Kama tulivyoongea, mimi nataka nikuhakikishie, naomba aletwe.
Safi kabisa.
Ndani ya siku mbili tatu hivi hili swala lilo limeisha.
Ndio maana nakupenda mshauri wangu.
Naomba ujitahidi sana ili hili swala liishe. Nadhani mimi sisemi sana.
Sina shida.
Asante.
Bila dawa
Mboka.
Mboka mboka. Kuna tatizo?
Na habari. Nilikotoka kule Mama Kabula nimekuta na kuzungumzia mwanaye kuhusu kuwa chifu. Anatoka mjini. Kwa hiyo jipange. Kamwambie na mwanao hii taarifa imfikie. Sawa?
Sawa.
Usiniangushe.
Yani Yani Sawa.
usifeli. Yaani ni hivi. Amesema kabisa, nimesikia kwa masikio yangu mawili na macho yangu mawili. Ya.
Safi.
Nimeona kabisa mimi mwenyewe.
Safi, nitakupa
Pitapita zangu hivi. Zawadi. Na wewe.
Nitakupa.
Haki ya Mungu.
Endelea kufanya kazi yako.
Zawadi. Asante mama.
Mpenzi wangu Kabula, inawezekanaje hili? Na cha ajabu, kwa nini hawakutuambia toka zamani, wanakuja kutuambia saizi? Unajua Kabula, mimi nakupenda sana, na katika hili mimi sikubaliana nalo. Hapana.
Hata na mimi sikubaliani nalo. Unajua kabisa tunapendana, wanakuja kutuambia muda umeshaenda. Mimi mwenyewe siwezi kukubali. Wafanye lolote watakaoliweza, lakini hatuwezi tukaachana.
Kabisa. Nakupenda sana.
Hata mimi pia.
Afu nini? Njoni hapa. Piteni hapa. Nikiwafuata hapo. Wai hapa.
Njoo utangulie.
Wewe wai basi hapa nikikusogelea hapo. Afu ndio nilikuwa nakutamani.
Tuko sana.
Wewe.
Vijana wangu wako
Wewe achana naye huyo, njoo njoo.
Inaonekana ni viongo sana.
Naro. Mama, nimeangalia kila eneo, nimeangalia kila njia. Inaonekana kabisa ya kwamba mwanao ana asilimia kubwa sana ya kuja kulisi kiti cha Ntemi.
Naona mtaalamu, ndoto yangu inaenda kukamilika.
Usijali, mimi nikiwa kama hapa nimepewa jukumu lote la kuangalia hii himaya yote. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa sawa. Na hisi kijana wako akija, mambo yote yatakuwa sawa. Sio, mnanielewa?
Nimeshakuelewa mtaalamu.
Kwa hiyo ni makini sana. Sisi tunaweza tukaenda.
Asante mtaalamu.
Itakuwa fedheha sana. Mtoto atoke huko mjini aje atutawala hapa kijijini wakati na simba wangu yuko hapa. Sasa basi, nataka mumfuate Mama Kabula huko nyumbani, anijue mimi ni nani, nikamuonyeshe.
Mboka.
Mboka mboka.
Nadhani hizi sura sio ngeni kwako, ila hapa kwako ndo leo unatuona. Tumekuja kwa jambo moja tu, mzuie mwanao anayetoka kule mjini kuja hapa kijijini, vinginevyo kitakachokuja kumpata.
Yaani mnikataze nyie tu, lazima nifanikiwe jambo langu.
Ndugu zangu, nimejitahidi sana, nimeangalia kila njia, nimefanya kila namna, lakini jibu linakuja ni lile lile ambalo niliwaambia mara ya kwanza. Kinachotakiwa hapa ni kumsubiria huyo kijana wa mjini hadi atakapokuja. Akishafika tutajua sasa mizimu itaamua kitu gani, itaamua nani ambaye atakaa kwenye kiti cha Ntemi. Sawa?
Sawa. Lakini nawaomba wakuu wangu, mwanangu akifanikiwa kuwa mtemi, nitawapa zawadi. Zawadi nzuri itawafurahisha nyie. Naombeni mnisaidie kwa hilo.
Hilo ni sawa, lakini tambua ya kwamba hii kazi hatuifanyi sisi, hii kazi inafanya mizimu.
Sawa.
Kwa hiyo kilichopo sasa hivi hapa ni kuachia mizimu Yenyewe nitajua itaamua nini.
Sawa, lakini naomba mjitahidi.
Sawa sawa. Mboka.
Mboka mboka.
Mboka.
Mboka mboka. Mpenzi wangu, nakuona ukizunguka hapa na hapa, naangalia mazao. Mwenyewe nimetokea bondeni huko, naangalia mazao. Mazao yalizishi ni tofauti na msimu jana, kidogo tulipata mazao. Naona ukame, mazao machache. Sijajua kwa kule juu umezunguka.
Hapana. Maana na mimi mama alikuwa ameniagiza kuja kuangalia vizuri. Kidogo tu nikakutana na wewe.
Hata hivyo ua langu, hutaki kupata shida. Hizi kazi zote zinafanywa na watu, ni kutoa amri, vijana wanafanya. Yaani unatakiwa ukae utulie. Kuhusu uvunaji, kuhusu palizi, tunatoa amri, vijana wanafanya. Kwa kuwa sasa tupo hapa wote, tupande juu tukaangalie.
Wewe mwambie mama yako anachotaka kukifanya akiache mara moja. Akiendelea mtakiona kichungu hiki kijiji.
Mboka.
Nimefahamiana.